Babu Wakasiaka, umeulizwa swali hapo.
Ama unajua sasa anazungumzia hapa analolizungumzia suala la mko ndani ya ndoa.
Ndo mko ndani ya ndoa tayari na
Mkiwa ndani ya ndoa, wajua mimi kile ninachosimamia ni kwamba nyinyi wenyewe mume na mke. Naweza kwenda kuzungumza na wenzangu, nimpata Abdalla tuzungumze habari za kwangu. Mfano, unazungumza habari za kwako na mwenzako, alafu nasikia nakwambia hivi, bwana, wanawake wapumbavu, mimi mwanamke hawezi kaniletea ujinga kama ule. Unaona? Na kwa kweli wanaume wengi watakwambia hivyo, watakushauri kwamba mwanamke lazima siku zote awe chini, lazima siku zote atii masharti yawe ni masharti ya maana ama yasiyo ya maana, madama amefanya nini? Ametii. Waona? Sasa ushauri kama ule wewe mwenyewe unafikiria kama mwanandoa, da, sasa mimi mke wangu awe hivyo anavyosema, wajua uchuje mwenyewe. Mtu mmoja akasema hivi, marafiki, aliniambia rafiki moja, aliniambia hivi, yeye hamwamini mtu yeyote. Nikamuuliza mbona mwamini? Akasema mimi simwamini mtu yeyote, manake yule udhaniaye siye ndiye.
Ndiye.
Yule unayemwambia siri zako za ndani kwamba ukidhani ndio atakusaidia, ndiye sasa yule ambaye atakusulubisha haswa kikulacho ki nguoni mwako. Kwa hivyo unaposema na marafiki ni vizuri, kwa sababu wakati mwingine ukiwa na masaibu katika uhusiano, katika ndoa, kuyazungumzia pia ni tiba.
Ni vizuri, tiba.
Unaona, ni tiba. Umekutana na mwenzako, umekwenda kumwambia, lakini wewe unapokwenda kuzungumza naye unataka mambo mawili. Mwanzo tiba, na pengine kama atakupa suluhu. Waona, katika yale mazungumzo anayazungumza yaangalie, sema lipi la maana hapa? Lipi la maana? Manake tayari ushayazungumza, ushayatoa, kile kinyongo kimetoka, waona. Sasa wewe unapokwenda katekeleze yale ambayo wewe umeketi kabisa na kujihoji mwenyewe ukasema hili nafikiri lanifaa mimi. Kwa hivyo marafiki wazuri, lakini tena marafiki wabaya. Marafiki wazuri, wabaya. Kwa hivyo kutaka kujua rafiki mzuri ni yupi? Rafiki mzuri ni huyu wa namna hii. Rafiki mzuri ni yule atakushauri, lakini anaacha maamuzi ufanye wewe. Si kwamba yeye anakusinikiza. Unajua kuna yule rafiki anasema, wewe usipofanya bana, basi wewe ushalalia masikio. Wewe mtu mjinga huelewi. Ni kama anakulazimisha kuyatekeleza alokuambia. Hata katika ushauri ukienda counseling, mshauri mzuri sio yule mshauri anayekushauri na kukwambia kafuate mashauri yao. La sivyo, yeye anakushauri alafu anaacha unafanya maamuzi. Hata wazazi wazuri wanaanza kukushauri alafu anakuachia maamuzi. Lakini unapopata mzazi ambaye anasema hili tumesema ulifanye, usipolifanya basi wewe na sisi si mwanetu tena.
Na sisi ama yakikuharibikia, yakikuendekea nyongo, usije kwetu katafuta ushauri tena.
Usije ukatuuliza. Basi yule hajazungumza kwa nia nzuri. Ni shinikizo, ni lazima anataka ufanye kumpendeza yeye. Lakini utafanya jambo la kupendeza babako mamako. Maana mimi nisema hivi, ndoa yangu si ya babangu. Baba alinilea. Sasa yangu yataka iwe yangu tofauti na ya baba. Maana nikisema ndoa yangu iwe kama ya baba, nitakuwa tu nimechukua ni mimi ni baba tu basi. Kwa hivyo nataka ndoa ya mtu ama uhusiano wa mtu uwe tofauti, na hii yatokana na nini? Na maamuzi ya mtu toka ndani ya moyo. Kwa hivyo hatusemi usizungumze na marafiki, lakini jua hivi, marafiki siku zote hugeuka kuwa mahasidi. Hujasikia amesema Judas alimsaliti Yesu? Na Judas alikuwa ni mweka hazina bwana. Wajua ndiye alikuwa ni mweka hazina, alikuwa anakaa karibu na yeye kabisa, hata wakila ile last supper anasema wakila walichovya kwa kimoja, waona.
Karibu karibu kabisa, bakuli kimoja.
Sasa hata aliposema huyu bwana tunayekula naye ndiye atanisaidia, watu wakashangaa, vipi tena, si ndio huyo mwandani wako? Kwa hivyo ni vizuri, lakini lazima uwe mwerevu sana, uwe na hekima ya kuweza kuchuja maneno na hasa kuelewa kwamba na mimi katika uhusiano nataka nini haswa.